Mkazi wa jiji la Mwanza. Ya tuko kwenye tukio la moto kama ulivyoweza kuona hapo, nyumba inaungua, lakini tunashukuru fire wamewahi. Fire kwa kweli wamejitahidi kuwahi, kama hivi unavyoweza kuona nguvu imeongezeka, idara ya maji pia wamehusika, wanajeshi pia naona wameleta gari lao, moto sasa hivi hapo umekaribia kuzima. Kwa kweli wamefanya kazi ya maana, hakuna namna nyingine, wamejitahidi. Kwa sababu mimi nimefika hapa bahati nzuri sana tangu moto unaanza, hawakupata taarifa kwa wakati kabisa. Kama wangelipata taarifa kwa wakati zimamoto, hata hivi pengine moto usingefika huko. Kwa hiyo unaweza kuwalaumu zimamoto, lakini ukweli zimamoto hawana shida kabisa, taarifa imechelewa.
Lakini matukio
Tunajifunza, unatakiwa ukae na namba ya zimamoto 114. Hiyo ni very important kwa kila mtu. Ukikaa na namba ni muhimu. Sasa kama hivi tukio limeshatokea,
Wamechukua muda mrefu sana kufika watu wa fire. Kwa hiyo wao kwa kiasi kikubwa wamechangia mpaka kufikia zoezi hili limefikia hivi. Ni shoti ya umeme, kitu kama hicho. Ni shoti ya umeme ndio imesababisha yote hayo. Na nyumba yenyewe si ni ya zamani zamani kidogo. Chanzo ni shoti ya umeme.
Kumbe ni nyumba sio duka.
Sio duka, ni nyumba. Juu, maduka yako chini. Juu kule kwenye store za watu. Ndio moto ulipoanzia.
Lakini wengi wanasema miundombinu hii iliyopo unafikiri imesababisha kwa namna moja ama nyingine kuchelewa kwa
Ni sababu hiyo tosha kabisa, hiyo ni sababu kabisa. Kwa sababu hawa fire wenyewe wamechelewa kufika. Laiti kama wangeliwahi tusingefika hapa tulipo. Yaani wangewahi mapema tusingefika hapa tulipo.
Lakini tunajifunza nini sasa?
Serikali iweke tu umakini sana kwa watu wa fire. Maana watu wa fire wamekuwa kama vile sijui ni idara ambayo inadharaulika hata tuelewi. Mpaka hapo zimekuja fire za airport ndo angalau, lakini za hapa karibu karibu imekuwa mtihani kidogo.
Asante sana.
Jina?
Jina?
Mimi naitwa Shauri Abdalla.
Pole wakazi wa jiji la Mwanza, hususan katika huu mtaa wa Kaluta na Rwagasole kutokana na tukio hili baya la moto na ambalo limekuja katika hali ya ghafla. Ni kwamba majira ya saa 5 hivi na nusu jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tulipokea taarifa kwamba kuna moto unawaka katika hili jengo la ambalo liko hapa mtaa wa Kaluta na Rwagasole. Na baada ya kupata taarifa hizo, mara moja jeshi la polisi tulituma askari wetu kwa ajili ya kuja kuweka hali ya ulinzi na usalama wa watu na mali zao katika huu mtaa wa Kaluta na Rwagasole. Baada ya askari wetu kufika hapa, ikawa bahati nzuri wameweza kufanya crowd control kubwa sana, na mara moja taarifa tukazitawanya kwa vyombo vyote vinavyohusika na swala la kuzima moto pamoja na wadau wenzetu wa TANESCO ambao kazi yao ni kuweka usalama pia wa mambo ya umeme. Kwa hiyo mara moja vyombo vyote hivi viliweza kufika kwenye eneo la tukio na jitihada za pamoja za kuzima moto zilianza kufanyika. Katika tukio hili moto uliendelea kuwaka, ambapo katika taarifa ya awali ambayo tunaipata mpaka sasa tukiwa hapo kwenye eneo la tukio ni kwamba moto huu umeanzia katika store ya mama mmoja ambaye kwa sasa tumemfahamu kwa jina moja, anaitwa Mama Riziki. Huyu ana store hapa juu kwenye hili jengo ambapo anauza vifaa vya urembo na vifaa vingine mifano ya wanasesere vya kuchezea watoto. Kwa hiyo alikuwa amehifadhi mali zake huko na huko moto ndiko ulikoanzia. Lakini kwenye floor ya chini kulikuwa na duka la bwana mmoja anaitwa Lucas Regama. Huyu Lucas Regama naye ni mfanyabiashara ambaye ameweza kuokoa mali zake zote. Kwa hiyo ina maana floor ya chini haikuweza kupata moto. Lakini sambamba na hivyo maduka mengine ambayo alikuwa amezunguka ndani ya hili jengo pia kwa upande wa chini, chini ya usimamizi wa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, wameweza kutoa mali zao ambazo hazikuteketea na moto.
Naitwa Superintendent of Fire Kamila Laban, ni kaimu kamanda wa zimamoto mkoa wa Mwanza. Kwa ujumla ni kwamba tulipopokea taarifa ya tukio la moto mtaa wa Rwagasole, gari lilitoka namba 1 kutoka Nyamagana na lilifika kwa wakati, na baadaye limekuja gari kutoka Ilemela na baadaye tukaagiza gari kutoka uwanja wa ndege kama mnaloliona liko nyuma hapa bado, lakini tumepata gari pia kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania MTC Boza kwa ajili ya kuongeza maji kwenye magari yetu, lakini na boza lingine limetokea Mauwasa ambayo yametuongezea nguvu pamoja na SGR.
Ambao wanatuongezea nguvu ya maji. Kwa hiyo hapa maji hayakukatika. Sasa kwa ujumla kule ambapo moto umetokea, kama mnavyoona majengo haya yamepangana katika hali ya magorofa na moto umeanzia vyumba vya juu, na kule juu ulikoanzia ndiko ulikoishia. Hatujaruhusu kusogea chumba chochote cha mbele. Yaani hapo mnapopaona hapo juu hakuna hata chumba kimoja kilichosogea. Kwa kazi kubwa ilikuwa ni kuzuia kwanza ule moto usitoke kwenye chumba kilichoanzisha kuelekea kwenye nyumba nyingine, na kazi hiyo imefanywa kwa nguvu kubwa ya askari wetu mahiri ambao walikaa kulia na kushoto na katikati ili kudhibiti majanga haya yasitokee, yasiende kwenye nyumba nyingine, na hayajaenda. Na vyumba vilivyoanzisha kule juu ambavyo kimsingi vimeungua vikubwa ni vitatu na store moja ndogo, na vitu vilivyokuwa vinaungua ni vitu vyenye asili ya plastiki, kwa maana kuna yale maputo yanayochezea watoto, kuna machupa ambayo yametengenezwa kwa ajili ya plastiki. Kwa hivyo moto ule ndio maana mlikuwa mnaona mkubwa, kwa sababu plastiki pia ni sehemu ya gesi, kwa hiyo inawaka kwa haraka na inawaka kwa ukubwa sana. Na kwa mantiki hiyo sasa askari wameendelea kupambana nao moto huo na kudhibiti, haujahama, na hata sasa tunavyozungumza moto huo umeshazimika. Kinachofanyika kule juu, kwa sababu plastiki unapozima kilicho juu, chini yake kinakuwa bado kina joto, kinaendelea kuwaka. Kwa hiyo sasa hivi askari wako kule wanatumia huku kutoa vya juu na kuzima vya chini mpaka pale tutakapomaliza mpaka chini tuhakikishe pamekuwa salama kabisa. Kwa ujumla hali sasa ni salama na ni shwari. Wakazi wa jirani na jengo hili linaloungua wawe na amani. Tumedhibiti na moto hautahama tena na tayari umeshazimwa. Tunachofanya ni upoozaji na tayari shughuli zinaendelea vizuri. Kwa mujibu wa sheria tunahusika katika uchunguzi wa chanzo cha moto. Kwa sasa ni vigumu sana kukutamkia moja kwa moja chanzo, kwa sababu lazima tukusanye maelezo na taarifa mbalimbali kutoka kwa wamiliki na wale wanaotumia jengo hili.